Mguu nje mguu ndani, difenda na kubeba kamzoga.
Oi, Mjanja Town, it is what it is, man. Ebana, so this time GQTV tuna catch up kwa mwendo wa kibabe, au sio bana? Ebana, ngoja nikusogezee hizi hapa zingine kale ambazo make headline kupitia kwenye social media za Mnyamwezi GQTV online. Ebana, kuna story moja ambayo imemake headline sana kupitia kwenye social media, wanajiuliza watu inakuwaje kwaje Mbosso this time. Tumesikia ametambulishwa WCB Wasafi. Kwa hiyo na ngoma yake ya kwanza hii hapa Watakubali. Umeona bana, lakini nashindwa kuelewa hii ngoma ndani yake. Kwa nini Mbosso kwa nini amenyimwa hii logo ya Wasafi Records na amenyimwa ile saini yao wenyewe kwa nini? Alafu so hii ngoma pia tunashindwa kujua hii ngoma kafanya producer gani, imefanyika wapi, pia tunashindwa kuelewa, yani kila kitu hatuelewi. Kuna mishi gani inayoendelea hapa kati WCB kama wanambania fulani hivi Mbosso, lakini tujaribu kucheki baadhi ya simu kadhaa, tujaribu kumpigia meneja Babu Tale atukupata feedback yoyote kuhusiana na hii kesi. Kwa hiyo kwa sababu hii kesi imekuwa kama design inaunguruma sana kwenye mitandao, watu wanajaribu kujaji na kuwaje kwa this time kwamba Mbosso kama kabaniwa hivi, mbona hajapewa lile shavu la kutosha kama alivyopewa Mnyamwezi Hamunenga, umeona bana, Rayvanny, Rich Mavoko, umeona bana, na kina Lavalava, lakini design kama Mbosso this time da, amedundishwa nini bana? So cheki hapo, unaweza ukaenda kwenye video yake ukacheki ukaamini kama ni kweli. GQTV tuna catch up habari za kibabe ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media. Bana, msemaji wake ni ule ule ni GQ Vlog bana. So next time tukutane kwenye habari zingine zingine kali ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media.
Kazi la vitani, kufa ni tendo la mara moja. Sifa kwa Mola wangu Maula. Matapishi.